Kwa muda mrefu sasa ndani ya nchi yetu kumekuwa na vitendo vinavyotishia ustawi wa watoto, huku taasisi zinazohusika na haki za watoto zikipambana kupinga vitendo hivi. Lakini kwetu sisi watoto wa kiume tunaona kuwa bado tumesahaulika kidogo ukilinganisha na mapambano yanayofanyika kwa jinsia ya kike. Tupo hapa leo kupaza sauti kwa niaba ya wavulana wote nchini kwa kugani shairi liitwalo Sauti ya Mvulana lililotungwa na Mwalimu Consolata. Tunaomba mtazime masikio yenu.
Mioyo inavuja damu, tunashindwa kufikiri, kuishi hatuna hamu, kila kona ni hatari, tunapitia magumu, twaishi kwa tahadhari. Isikieni sauti, sauti ya mvulana. Shuleni na majumbani, ulawiti wafanyika, ila bado hatuoni wahalifu kupigika. Hivi siku za usoni si wengi mtatuzika. Isikieni sauti, sauti ya mvulana.
Wazazi mnakaribishwa sana, ruksa kuwatunza watoto wetu ambao wanapresent shairi zuri kabisa, wanakumbusha sauti ya mvulana kwa matukio ya kikatili. Karibu.
Nahofia kuwa shoga, nitachekwa mtaani, unanipata uoga, hata hapo sikuamini. Hivi nani katuroga? Tumeingia gizani. Isikieni sauti, sauti ya mvulana.
Makofi mengi kabisa. Wakati wavulana wanaeleza kwa habari ya mambo changamoto wanazozipitia. Karibu, ruksa kuja kuwaunga mkono watoto wazuri.
Mimi nikilawitiwa nitakuwa baba gani? Umbile kuharibiwa, nitaponaje jamani? Tendo hili kufanyiwa ni fedheha maishani. Isikieni sauti, sauti ya mvulana. Mwatetea wasichana haki zao kuzisaka, mmetusahau sana, oneni twaharibika. Hii sasa ni laana, nani atawajibika? Isikieni sauti, sauti ya mvulana.
Ujumbe mzito kabisa na ni wa ukweli kwenye jamii zetu, ni ujumbe mzito, usikilize kwa tafakari, usikilize vizuri. Karibu.